Zamani nakumbuka tulikuwa tunasaga nyanya kwenye vile tulikuwa tunaita viblender, vile vidogo vya kufanya shiki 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 shiki. Lakini sasa hivi tunashukuru bwana, teknolojia imezidi kuongezeka, hatutumii tena hiyo nguvu kubwa kwenye kusaga nyanya, ni mashine tu chap chap. Na kwa mimi ambaye nimetoka kazini saa 1, huo muda wa kuiblendi nyanya kwenye kile kimashine cha plastiki, naweza nikagairi kupika. Kiasi tu inatosha. Wakati huu sasa naweza kusikia hata harufu ndani humu imebadilika. Nakumbuka na rafiki yangu mmoja anasema tukipika chakula kinachonukia mndani inabidi tutafute hata kitu tupepee harufu iende nje majirani wasikie. Sasa na sisi tufanye hivyo humu ndani. By the way, ni sehemu tu ya nini? Ya ukuaji wetu. Tulikuwa tunaamini zile dhana za pilau ndo chakula special zaidi. Kwa hiyo unahakikisha hata siku ukipika nani, ukipika pilau, basi hata majirani pia wajue kwamba leo hawa wamepika kitu special. Sijajua kwa nini hiyo dhana siku hizi imepotea sana. Hivi ni vitunguu ambavyo naviandaa kwa ajili ya kutengeneza mboga yetu ambayo tutaila pamoja na pilau letu leo ambao tunaliandaa. Kwenye mchuzi wetu leo tutatumia viungo vyote kama kitunguu maji, hoho, carrot za aina zote. Kwa hapa wakati pilau linaendelea kuiva, mimi nitakuwa naandaa viungo chap chap kwa ajili ya kupikia mboga yetu. Okay, ndugu mtazamaji, nitatumia jiko hili hapa kuendelea kuunga mboga yetu ambao tutakula nao pilau siku ya leo. Hapa nitaendelea kutengeneza mboga yetu kwa ajili ya kula na pilau letu. Kama nilivyowaambia, mimi sio mtaalamu mzuri sana wa kutengeneza kachumbari. Mara zote nilizokuwa nikipika pilau nilikuwa lazima nimtegee mtu mmoja ambaye yuko karibu yangu, lazima atengeneze kachumbari kwa ajili yangu. Sijui kwa nini na siwezi kujifundisha kutengeneza pilau. Amini kachumbari, na kachumbari ndio kitu rahisi zaidi kujifunza kwa jinsi kinavyoonekana, na mimi bado sijui. Procedure ni tutaweka mafuta kwanza ya kula, mafuta ya kula kiasi tu, kwa sababu kuku ana asili ya mafuta. Tutayaacha apate moto kidogo, then nitaweka kitunguu maji, kisha viungo vingine vitafuatia. Nitawaelekeza kwa nini naweka hivyo pia. Nawaambia msosi ni moja, kila mtu ana kona yake ya kufika kwenye mapishi hayo. Naweka mafuta, kitunguu maji chetu. Tahakikisha kinaiva kiasi, then nitaweka viungo vingine. Watu wengi naona huwa wanaweka kitunguu saumu mara baada tu ya kuweka vitunguu maji kama hivi. Lakini mimi nitaweka kwanza nyanya kwa sababu nyanya huwa ina tabia kukata harufu sana ya viungo. Kwa hiyo nitaweka, ina tabia kuwa na harufu sana kwenye chakula. Kwa hiyo nitaweka kwanza nyanya, then nitaweka kitunguu saumu kwa juu ili at least kuifunika na ile harufu ya nyanya. Especially kama unaweka nyanya yote ya pakti, ina tabia sana ya kupoteza ile harufu nzuri ya chakula. Kwa hiyo Ukiweka kitunguu saumu kidogo kwa juu inasaidia chakula chako kinabakia kuwa na flavor na harufu fulani inabakia vizuri zaidi. Baada ya hapo nitaweka nyanya. Nyanya. Nitaifunika kidogo iweze kuiva. Wakati huo naomba niongeze hoho ambayo nitaitumia kwenye hii mboga yetu. Wakati huo naomba sasa tuangalie kidogo pilau letu nalo limesogea kiasi gani. Okay, naona mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri sana. Hivyo basi nitajaribu kuligeuza. Kama unavyoona, ili pilau lazima liwe la kihalati. Kula pilau la kihalati. Kuna watu pilau ambao halina viazi wao ni hawawezi kula. Sasa leo nimewapata wapenzi wa viazi. Nitalifunika tena kwa ajili ya kuendelea kuiva kidogo kidogo. Wakati huo huo pia naomba niangalie pishi langu la huku. Kama nilivyosema, ninaweka kitunguu saumu mara baada ya kuweka nyanya. Na nyanya yangu nadhani inavyoendelea kuiva ndio inatakiwa iive na kitunguu saumu chake, kwa sababu kitunguu kinatakiwa kiive pia ili kipunguze ile flavor ya kitunguu saumu. Nawakumbusha, naweka kitunguu saumu baada ya hizi nyanya kwa sababu ya kukata harufu ya nyanya. Nyanya ina tabia kuwa na harufu sana kwenye mboga. Baada hapo nafunika kidogo kama dakika moja tu au mbili iweze kuiva sasa. Kila kitu kinatakiwa kiive. Hadi kitunguu saumu pia kinatakiwa kipate muda wa kuiva. Na ndio maana wenzetu huwa wanaweka, wakitia tu kitunguu maji wanaweka kitunguu saumu hapo hapo ili kuweza kukipa nafasi ya kuivisha. Naomba niangalie tena mchuzi wangu. Sasa mchuzi wangu uko tayari kuweka viungo vingine kama vile carrot na nani na hoho. Baada ya hapo nitaweka hizi hoho za rangi kidogo, maana nyingine nitazitaka kwa ajili ya pilau. Nisema hizi tunaziweka sana kwa sababu ya kupata muonekano mzuri wa chakula. Chakula ni lazima kivutie. Baada ya hapo pia nitaweka mchuzi masala. Hii ni favorite spice yangu, naipenda sana. Yaani mimi chakula bila mchuzi masala, hadi kwenye supu naweka mchuzi masala na pilipili manga kidogo, chicken masala kiasi, chumvi kwa ajili ya flavor, na koroga tena. Kama unavyoona mchanganyiko wetu unazidi kuvutia. Leo muonjaji wa hichi chakula, I promise utakuja kunitafuta siku moja nikupikie chakula. Lakini sijui kama nitakuwa tena available. But the food lazima itakuwa na ladha nzuri sana kwa sababu nina uhakika 100% na recipe yangu.
Okay, tukiwa tunaendelea, naomba niweke kuku sasa ili waweze kuchanganyika vizuri na hii mchanganyiko wangu wote mwingine huu. Haya, nitaongeza maji kidogo kwa ajili ya kuruhusu hivi vitu viweze kuiva kwa pamoja na kuchanganyika flavor kiasi tu. Sitaweka maji mengi kwa sababu hatuhitaji mchuzi sana kwenye pilau. Nitafunikia kwa muda kama dakika 3 tu. Okay, wakati huo tunasubiri dakika moja ya kuku kuiva. Niliwaambia nitaweka hizi hoho mwishoni kwa ajili ya kutengeneza muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo nitaweka tu hapa. Nikipindua tena nitaweza kupata. Hizi hazihitaji kuiva sana. Sasa hivi tuna mvuke kidogo sana wa chakula hapa. Na wakati huo huo mboga yetu itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuongeza kiungo chetu cha mwisho ambacho ni nazi. Mimi jamani, kupika chakula mboga yoyote bila nazi naona bado siwezi. Sababu mimi sisi asili yetu ni pwani. Tunaamini sana kwenye nini? Kwenye nazi. Wakati huu ni wasaa kuweka nazi yetu. Baada ya dakika moja tu hii chakula chetu kitakuwa kimeshaiva upande wa mboga. Wakati huo pia na hakika na pilau nalo litakuwa limeiva. Dakika hii moja ya kuiva kwa mboga yetu pamoja na pilau, naomba tu niwakumbushe kwamba mimi ni CEO wa Luxus Designs ambayo inahusika na kushona nguo zote za kiume pamoja na za kike. Hapa inahusisha maharusi, yani bwana harusi na bibi harusi. Bibi harusi kwenye send off, kwenye harusi yenyewe, kwenye kitchen party, kwenye engagement tunashona. Lakini sisi pia ni wabobezi wa kushona nguo nzuri sana za warembo, yani mamisi. Mamisi Tanzania hawa. Kwa hiyo kwa warembo wote ambao wanatarajia kupanda stage yoyote ya urembo, karibu sana Luxus Designs. Kwenye Instagram tunaitwa Luxus. Luxus yetu inamaanisha ni neno la Kijerumani linamaanisha luxury. L E, I mean L U X U S, Luxus, au tunaweza kusema Luxus. Karibuni sana. Mboga yetu iko tayari kwa kuliwa sasa. Okay guys, chakula chetu kiko tayari kabisa na sasa hivi naomba nimkaribishe tena host wangu ambaye yeye amenikaribisha katika jiko lake leo hii, Miss Mouton. I hope you are ready kukutana na pishi langu la kipekee yangu. I told you already kwamba the same pilau, different upikaji. Kwa hiyo I hope you'll be going to enjoy this food.
Yes. Okay. Sasa kwa haraka haraka tu.
Unaionaje kwanza?
Ehe, sawa kabisa. Hili pilau limechangamka. So nataka kwa kumsaidia mtazamaji ambaye labda amechelewa kujiunga kwanza toka mwanzo. Utukumbushe umeweka nini kwenye chap chap kwenye pilau na kuku. Huko next step.
Kwenye pilau nimeweka viungo vya kawaida tu vya pilau ambavyo ni kitunguu maji, kitunguu saumu pamoja na nyanya moja tu. Lakini nimeweka carrot na hoho zile za rangi ya njano pamoja na red pamoja na green pepper ambazo ni hoho zile za kawaida. Lakini pia nimeweka iliki, nimeweka pilipili manga na kiungo cha pilau ndani yake, pamoja na nyama na njegere. Pilau hili nilisema ni pilau la mboga mboga, unaweza kulila lenyewe hata kama bado hauna mboga, lakini leo hii kwa sababu Nataka niwape flavor nzuri, nimeweza kuwekea na kuku wa rosti pembeni. Na nilisema nimeweka kuku wa rosti kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa kutengeneza kachumbari. Kwa hiyo niliomba tu nipike pilau pamoja na rosti ili at least tuwe na kitu cha pembeni ya pilau.
Mtazamaji wetu, kama ulivyosikia process zote ambazo zimetumika kupika chakula cha leo ambayo ilikuwa pilau pamoja na kuku. As usual tuna segment mbili, so tunataka tukapiga story mbili tatu na tumjue zaidi mpishi wetu wa leo, lakini pia niwape marks ya chakula cha leo ili kama mnaweza kutumia recipe au la.
Naam. Bila shaka watapenda.
Exactly.